Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ningetaka kumfahamisha tu kwanza, kuwafahamisha walimwengu na huyu na wanawasikiliza huyu mchunga, huyu shetani Paulo Hamisi Hussein. Kwa kwanza, huyu Paulo Hamisi Hussein ni muongo na wenyewe wenye akili wenyewe atakao ajifikirie wenyewe. Lakini yeye mwenyewe pia tumtizame, anamtangaza Yesu kama ni Mungu. Yesu sio Mungu, Yesu ni nabii. Kwa wanaojua hata Biblia yenyewe ukisoma uzuri itakuonyesha kama Yesu ni nabii, sio Mungu. Wale mashetani ndo walomuita Yesu ndo Mungu, na mashetani ndo walomuita Yesu mtoto wa Mungu, walokuwa akimzirisha. Na wao ndo walokuja. Yesu amekuja kwa jina la Mungu, yeye hakuja kwa jina lake mwenyewe. Kwanza tuanze kusoma ili tuweke usawa, tuwatizame hawa wachungaji wenyewe ni watu aina gani. Isaya 56:10 mpaka 11. Tunawazungumzia hawa nani hawa wachungaji? Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto mchana, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo. Yani hawa wachungaji wameitwa mbwa, hawana akili, wanachoyo wao kubweka bweka tu na kusema ovyo. Hawashibi kamwe, wala hawashibi. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Hawa wachungaji hawawezi kufahamu neno lolote. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe. Ndio kama huyu anageuka upande, anafuata njia zake mwenyewe na kufanya unafiki hapa na kuleta mambo ya kishetani, uongo. Kila mmoja kwa faida yake toka upande wake. Kila mmoja anazungumza maneno kwa upande wake. Sasa anasema kama yeye Yesu ni mfalme. Kwanza tusikie kitabu cha Ayubu 41 41 33 mpaka 34, tumuonyeshe Mungu ni nani. Juu ya nchi hapana anayefanana naye. Biblia inasema juu ya nchi hakuna Mungu hakuna anayefanana naye. Yaani Mungu hamna mtu anayefanana naye. Aliyeumba pasipo na woga. Huyo ni Mungu anazungumziwa. 33 hiyo hiyo. Yeye hututizama kila kitu kilicho juu, ni mfalme juu ya wote wenye kiburi. Yeye huyo ni mfalme. Sasa tumtizame Bwana. Alisema kama Yesu ndo kila kitu mwenye ana, yani vitu vyote ndo katengeneza Yesu. Lakini sasa tumuulize. Twende katika Mathayo 20. Kwa hiyo wenye Biblia atasoma Mathayo 20 kuanzia 20 mpaka 23, lakini mimi nitasomea kuanzia 22 na 23. Tumsikilize Yesu. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Anawaambia hawa Wakristo wanachokiomba hawakijui, wamo tu. Unaona? Alafu twende mpaka 23. Akawaambia, Yesu anasema, sina amri kuwapa bali manake kuna watu waliomba wapewe amri. Yesu aseme, oh, utuweke katika mkono wa kulia na mkono wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akasema, mimi sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekwa tayari na Mwenyezi Mungu. Yesu anawaruka kabisa, yeye hana amri kabisa ya kuweka hao watoto, yani hao watu kufanywa kama yeye ana amri. Amri, mwenye amri mwenyewe ni Mwenyezi Mungu, sio Yesu. Yesu yeye katumwa tu. Sasa tutizame nyingine, Yohana, twende katika Yohana 5:30 tumsikilize Yesu mwenyewe. Yohana Mtakatifu, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Yesu hana uwezo wote, yeye anatumwa na Mwenyezi Mungu, anaamrishwa na Mwenyezi Mungu fanya hivi ndo anafanya hivi, kwa sababu yeye ni nabii. Kwa hiyo nafikiria ndugu zangu hapo mnaopelekwa michoro mtajijua mwenyewe. Pia mlokuwa wapumbavu mtajijua wenyewe. Katika Yohana 11 pia tukitizama Yohana 11 mpaka Yohana 11:42, naam, Yesu anasema, nami nalijua ya kuwa wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wapate waliohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba wewe ndiye ulionituma. Yaani Yesu amefanya ile miujiza watu wapate kusadiki kama Yesu katumwa na Mungu, sio Yesu kajituma mwenyewe. Tukishuka katika hiyo hiyo Mathayo, Yohana 12:44, tumsikilize Yesu anasema nini. Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminiaye mimi haniamini mimi, bali yeye alionipeleka. Ukimwamini Yesu, sio kama umemwamini Yesu, umemwamini Mungu, kwa sababu yeye ni nabii. Kwa sababu wewe kama unamwamini Yesu, Waislamu wanamwamini Yesu ni nabii na katumwa na Mungu. Kwa hiyo Waislamu wanamwamini Yesu kama yeye ni nabii, na kama Muislamu hamwamini Yesu, basi huyo hajakamilika, kwa sababu yeye anamwamini Yesu kama Yesu ni nabii.
Hivyo ndo tunavyomwamini sisi. Sasa tushuke tena katika Yohana Mtakatifu 17:6-6 mpaka 8. Tutizame Yesu kaja kwa jina nani? Wao wanaomba kwa jina la Yesu. Unaona, watakufa na mizambi yao Wakristo wasiojijua. Yesu anasema jina lako nimewazirisha watu wote ulionipa ulimwenguni, waliokuweko wako. Yesu anasema hilo jina amewadhihirisha watu kama yeye amekuja kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki kwamba wewe ndio ulionituma. Watu wote wanamshuhudia Yesu kama ni nabii, wanashuhudia kama Yesu maneno alokuja nayo ni maneno ya Mungu na katumwa na Mungu. Kwa hiyo Waislamu ndio wanaoshuhudia maneno yao. Wakristo hao hawaamini, wanaona ni maneno ya Yesu tu. Kwa hiyo jikoni hawana msamaha kwa Mungu. Msamaha kwa Mungu hawana kabisa. Kwa hiyo hilo ndo watalijua wenyewe kwa Mungu, vipi watakwenda huko. Na pia tukisoma Yohana 17:3, tutizama sasa. Hapo ndo kuna maneno na uzima milele ndo huu. Yohana 17:3, na uzima milele ndo huu, wakujua wewe Mungu wa pekee na Yesu ulomtuma. Sasa Mungu wa pekee ni Mungu ambaye Waislamu wanajua Mungu na Yesu katumwa na Mungu. Kwa hiyo anamjua Mungu na anamjua na Yesu ni mtume, kama anavyomjua Yesu mtume, Musa mtume, Muhammad mtume, na Muhammad pia katumwa na Mungu. Alafu pia alisema kuwa pia huyu bwana alidanganya watu akasema kama Yesu kaondoka kaacha Ukristo. Yesu kaondoka kuacha Ukristo, huu ni unafiki wake tu na ushetani wake. Yesu alipoondoka aliwaambia wanafunzi wake na akawaanya, kwa sababu wanafunzi wake pia ni mashetani. Na ushahidi tutautoa katika Mathayo 24, tutatoa ushahidi katika Mathayo 24, Mathayo 24:4-5. Yesu akajibu, Yesu anawaambia, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Yesu anawaambia jihadharini, mtu asiwadanganye, watakuja kwa jina langu wakiwaambia mimi ndo Kristo. Ndo kama huyo babu anavyosema Yesu, Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu ndo mwenyewe. Yesu siye Bwana, Mwenyezi Mungu ndo mwenyewe. Na wao ndo wanasema Yesu Kristo, Yesu sio Kristo. Alafu anasema Yesu kaleta Kristo. Tumtizame sasa huyo mnafiki muongo, shetani mkubwa. Mathayo 24 23 mpaka 25. Maneno ya Yesu anasema, wakati huo mtu akiwaambia tazama, tazama Kristo yuko hapa, Kristo yuko kule, Kristo yuko wapi? Yuko mbinguni. Msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa kubwa za maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele, msije mkafanya mambo hayo. Yesu anasema. Sasa huyu bwana yeye anakuletea habari, yeye anatuletea habari zake hizi kusema haya maneno yake ya uongo uongo, na Yesu kashasema msije mkafata haya maneno. Yesu mwenyewe kashasema. Sasa tutizame hizo habari. Yesu, Ukristo umekuja, Yesu hayupo. Ukristo umekuja, Yesu hayupo kabisa. Sasa anatuambia Yesu kaleta, Yesu kaondoka kaacha Ukristo. Yesu hakuacha Ukristo. Ukristo umekuja baada ya kuondoka Yesu. Ndo hawa mashetani akina Paulo, Sauli, sijui nani hawa ndo akaanzisha Ukristo, akaita wanafunzi Ukristo katika Matendo. Nafikiria wenyewe mnayajua yote. Sasa mtu mwenye akili ni lazima mwenyewe atizame na afungue macho ayaone. Sasa wewe utatuambia vipi wewe babu, wewe mpumbavu? Unaona, wewe ufuate shetani alafu unakwenda kudanganya watu. Alafu hao watu wengine wamekaa hapo wanadanganywa, baada ya kufungua macho akili wako tu haleluya, akili hawana. Haya ni mambo lazima ya kukaa na kuyafikiria. Kama mnataka kumjua Mungu, Mungu mumjue kwa akili, sio kwa upumbavu. Hivyo ndio inavyotakiwa. Babu anakaa na wadanganya, anakuambia eti yeye Muislamu, anakuja na mwenzake eti anasema anatoa ushuhuda wa kweli kama Muislamu. Ushuhuda gani? Ushuhuda wa Kristo kazi yao ushuhuda wa uongo tu. Na Kristo akili hawana. Angekuwa na akili basi angekuwa anawaza. Anadanganywa hapo mashetani ni shetani ni yeye, shetani ni Paulo, na nitatoa ushahidi tumuone nani shetani, kwa sababu mashetani tunawajua na wanaofuata mashetani tunawajua. Yeye hapo anawasomea Qur'ani uongo. Okay, mwacheni. Kuna maneno mengine ambayo kweli anayasema ambayo yamo katika Qur'an, lakini mengi anayosema ni kuwadanganya nyinyi, hayamo na kuwatisha nyie, kwa sababu yeye mwenyewe shetani anawatisha na wadanganya. Huo si kweli. Kamateni Qur'an wenyewe msome, na kamateni Biblia wenyewe mtafute kama kweli mna akili.